Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta sehemu kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umefanya jambo hilo la kuweza kusubscribe na kuwa miongoni mwa sehemu ya familia ya Winner Media. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga msimu huu wanakuambia kwamba wana jambo lao, na jambo kubwa zaidi wanakuambia wanalitaka kombe la ligi kuu Tanzania bara ambao wamelikosa takriban kama misimu minne, ambapo wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiweza kutoa mfululizo. Kwa hiyo Yanga msimu huu wapo kileleni wakiweza kumpita mpinzani wake Simba kwa tofauti ya alama 8 mpaka sasa hivi. Simba yeye pia akiwa anashiriki mashindano yake kule ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Sasa stori kubwa leo hii ni Taifa Stars baada ya kuweza kutangazwa kikosi chini ya kocha mkuu King Poulsen ameweza kutangaza kikosi ambacho kitaingia kambini kuweza kucheza michezo ya kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Na Yanga kuna wachezaji ambao wameweza kutoka kwenye klabu yao wakiitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kushiriki na kuingia kambini pale siku ambapo itaweza kutangazwa. Na Yanga wameweza kutangaza orodha kamili ya wachezaji ambao wameweza kuitwa. Na mimi nikaamua nikusogezee hapa uweze kufahamu nani na nani ambaye wameitwa timu ya taifa. Kwa kwanza kabisa, mtu wa kwanza ambaye ameitwa ni Abutwalib Mshery. Unafahamu huyu ni golikipa wa Yanga, sasa hivi yuko fire na ndio maana ameweza kumshawishi King Poulsen kuweza kumuita. Yupo beki namba 4 hapa nazungumzia Dickson Job, naye pia ameweza kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa kutokana na uwezo ambao anaonesha kwenye kikosi cha Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa timu ya Yanga, pia naye ameweza kuitwa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Pia unazungumzia kiungo hapa nazungumzia Zawadi Mauya, pia naye ameweza kuitwa katika orodha hiyo. Faridi Musa ni miongoni mwa watu ambao pia ameweza kuorozeshwa, na mwingine ambaye anatizamwa kwa ukubwa zaidi kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambaye ameitwa kwenye timu hii ya taifa kuingia kambini ni Faisal Mtoto. Unafahamu ubora wake, naye amekuwa na wakati mzuri sio tu Yanga pia ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo hii ndio orodha kamili ya wachezaji ambao wameweza kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hawa ni wachezaji sita wazawa wa Tanzania ambao wameweza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaonaje? Je, wamestahili kuweza kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa?